Citizen mwenye ako within this county.
Na kwingineko, mtazamaji, Baraza la Kitaifa la Watu Walemavu katika kaunti ya Kwale limeonya wazazi na walezi dhidi ya kuwaficha watoto wenye ulemavu, likisema kwamba hatua hiyo ni kinyume cha sheria na haki za kibinadamu. Akizungumza wakati wa zoezi la usajili wa watu wenye ulemavu lililofanyika katika kijiji cha Vitsangalaweni, eneo bunge la Lungalunga, mshirikishi wa baraza hilo katika kaunti hiyo Emily Mwembe amesema kwamba yeyote atakayepatikana akimficha mtoto mwenye mahitaji maalum atachukuliwa hatua kali za kisheria. Onyo hilo linajiri kufuatia ripoti zinazoonyesha kwamba licha ya juhudi za uhamasishaji, baadhi ya familia bado wanaendelea ubaguzi kwa kuwatenga watoto wenye ulemavu, jambo linalowanyima fursa za msingi ya maisha.
Tunahimiza wazazi ama jamii wenye wako na watoto walemavu wasiwafiche, waweze kuwatokeza kwa kujisajili, wapelekwe shuleni na pia juu sababu mtu mwenye ulemavu ni sawa tu na yule mtoto mwingine, ana haki ya kusoma, ana haki ya kupata yale mambo mengine yote yenye mtu mwingine ama mtoto mwingine mwenye ako na ulemavu anapata. Kwa hizo wazazi hawafai kuficha hawa watoto wenye wako na ulemavu, wanafaa wapelekwe kule hospitalini, wafanyiwe medical assessment, waweze kusajiliwa na pia wapelekwe shuleni, wasifichwe majumbani.
Tunafanya juhudi tofauti tofauti kama washikadau, lakini bado kuna wale wenye wanaficha walemavu, wenye wanawaweka majumbani. Kuna pengine ni mtoto mlemavu ambaye anaweza kwenda shule na akaweza kujiwezesha ama kujikimu ama kuwa na utangamano kama watoto wengine wenye hali za kawaida. Hili zoezi tunaleta ile mwamko ya kuwa tusieke ama tusifiche yule mlemavu mwenye uko naye anaishi na ule ulemavu pale nyumbani, tusimfiche.